Ndugu mtazamaji, na kualika tena katika siku hii nzuri tuweze kusikiza na kupata neno la Bwana. Najua umekuwa na siku nzuri, ni wakati wa lunch time, ni wakati wa mankuli, lakini kabla ya neno lolote tuweze kupata neno ili tuweze kuendelea pamoja. Na tunaanza na maombi. Kwenye mada ya leo itakuwa ni nguvu ya unavyojiona. Hebu na tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati mwingine tunapoenda kusikiza neno lako. Uwe pamoja nasi, pamoja na watazamaji wote, na jina lako litukuzwe Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Leo hii ningependa tuweze kuenda katika maandiko machache, tuweze kuona ya kwamba Mungu anataka tuweze kujiona vipi, tuweze kujiweka vipi. Kuna wale ambao wanajidharau, kuna wale ambao wanaona ya kwamba hawawezi, kuna wale ambao wanaona katika maisha wameshindwa. Na wakati huo huo kuna wale wanaojiona ya kwamba wao ni washindi, wanajiona ya kwamba wao wanaweza kila kitu, wanajiona ya kwamba wanaweza na kweli wanaziweza vile wanavyojiona. Je, vile unavyojiona inafanya nini katika maisha yako? Tunataka kwenda moja kwa moja ya jinsi unavyojiona, na tutaanza katika neno la Bwana. Tujiulize, Mungu ako na mpango gani katika maisha yetu? Unapoangalia katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 22 aya 37, Matthew 22 verses 27, Biblia inasema hivi: akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Mungu anapotuambia kwamba tumpende Bwana Mungu wetu kwa mioyo yetu yote, kwa roho yetu yote, haachi kusema pia na kwa akili zetu. Akili, vile unavyojiamulia kwamba unampenda Mungu. Je, akili yako inakwambia vipi? Kwa nini Mungu ama kwa nini Yesu akasema tumpende Bwana Mungu wetu kwa akili zetu? Sio tu kwa roho na kwa moyo, bali pia na kwa akili. Akili ni mahali ambapo binadamu unakata uamuzi. Akili ni mahali ambapo binadamu unakata kitu cha kuelekea maisha yako. Je, jinsi unavyojiona, jinsi vinavyojidhamini wewe binafsi, inaweza kukufanya either umpende Mungu ama ukamchukia Mungu ama kutomuelewa Mungu. Je, vile unavyojiona katika maisha yako, kwa nini Mungu aseme tumpende kwa akili zetu? Kwa nini Yesu asisitize hilo jambo hata baada ya Mungu kulitaja katika Agano la Kale, tumpende Mungu kwa akili zetu? Kwa nini mpaka kwa akili zetu leo hii Yesu anatukumbusha tumpende kwa akili zetu? Je, kwa nini tuongee juu ya jinsi unavyojiona katika akili yako? Kuna yule ambaye anaona ya kwamba mimi si mrembo, mimi si handsome, mimi si beautiful, anajichukia. Ndiposa unaona wakati mwingine watu wamejiongeza vitu, wamejipaka rangi, wamebadilisha ngozi, wamebadilisha rangi ya ngozi zao, wamebadilisha nywele zao mpaka wakaamua kuleta nywele za kigeni. Kwa nini watu wanajaribu kupamba alama katika mwili yao? Kwa nini watu wanakuwa na mambo mengi? Ni kwa sababu ya kule kujidharau, kutojidhamini. Katika akili yako unajiona mimi ni bure, unajiona ninachukiwa, unaona nisipendwi. Kwa nini watu wana vitu ambavyo havifurahishi, wanatumia madawa ya kulevya, wanatumia? Ni kwa sababu ya kujidharau. Leo hii sijui ni katika hali gani unayopitia, lakini wakati Mungu anakuambia umpende kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote, hajaacha jambo hili la akili yako, kwa sababu akili yako ndio inayoeleza wewe ni nani. Unajidhamini, unajua ya kwamba umeumbwa, unajua ya kwamba Mungu ni baba yako. Je, unajua uko na dhamani mbele za Mungu? Leo hii kwa nini Mungu anataka tuweze kuwa na mpango mzuri wa kujidhamini? Unaposoma katika kitabu cha Mithali sura yake ya 23 aya ya 7, Proverbs 23 verse 7, Biblia inasema hivi: maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia kula, haya kula, haya kunywa, lakini moyo wako hau pamoja nawe. Jinsi mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtu sio vile ambavyo unavyoambiwa, sio vile watu wanavyo. Mtu anaweza kukuita akakwambia wewe ni mfupi kama nyundo, lakini unapojichukulia mfupi unaanza kujidharau, unaona ya kwamba mimi hata ni kama siafu, sitoshi kitu. Lakini wacha nikwambie hivi, kuna watu walichukua ufupi wao na wakatumia kama kuleta ucheshi mbele za watu.
Wakaanza kuifanya kama migizo. Nakumbuka katika filamu zetu hapa Kenya tunawacheza filamu ambao mmoja ni yule anaitwa labda Likobe, wengine hawamjui, lakini kuna wale wanao tunamjua Inspector Mwala. Hakudharau ufupi wake, bali alitumia kupata riziki yake. Alijipenda, alijidhamini na akajiona ya kwamba yeye ni bora. Pale katika filamu za Nigeria kuna vijana wawili, mmoja anaitwa Osita Iheme na mwenzake. Hao vijana waliamua kutumia ufupi wao sio tu kujikejeli, bali hata kufurahisha dunia. Kuna mwimbaji mmoja maarufu sana katika hapa Kenya yetu, msichana mmoja mrembo, Mkalenjin mmoja, nilimpenda sana dada yule kwa sababu hakuona ule ufupi wake ni kitu cha kudharauliwa. Aliamua kufanya uimbaji. Kuna watu ambao wametumia ile mambo ambayo labda watu waliwacheka, wakaudhamini, wakajidhamini wenyewe na wakaona mimi I am special. Wakati unapojidhamini, wakati unapojiona ya kwamba u bora, wakati huo huo unapojidhamini unatengeneza nafasi ya kuboresha maisha yako. Ndiposa unasema Biblia inatukumbusha katika Mithali 23:7 ya kwamba jinsi mtu anavyojiona ndivyo alivyo nafsini mwake. Vile unavyojiona katika nafsi yako, hata kama watu watakudharau, jinsi unavyojiona wewe itakuletea dhamana katika maisha yako. Unapojiona ya kwamba mimi labda nimezaliwa kiwete, sijui lolote, lakini mimi nimewahi ona hata kiwete analima shamba, ameshika mkongojo wake pale, ameshika crutches zake, anaweka kwenye paja lake, analima vizuri sana. Nimeona hata mwingine ni kiwete lakini anakimbia, anashika crutches zake, anakimbia, na alikuwa rafiki yangu ya ajabu. Nikasema ya kwamba huyu hakuweza kujidharau, alijidhamini sana. Kuna kijana mmoja maarufu sana duniani, ni motivating speaker. Huyu kijana amezaliwa hana miguu, hana mikono, lakini nilimpenda sana. Anaweza kuogelea, anaweza kufanya mambo mengi. Ndugu yangu, jinsi unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Sio watu watakuwekelea, watu watakukejeli, watu watakucheka, lakini je, wewe mwenyewe unajiona kivipi? Unaposoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 aya ya 6 mpaka 8, unampata kijana mmoja anaitwa kwa jina Mephibosheth. Wacha nikusomee kitabu hicho cha Second Samuel ama Samueli wa pili 9 aya ya 6 mpaka 8. Usikie juu ya kijana huyu. Inasema hivi, Biblia inasema hivi: basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akamsujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata umwangalie mbwa mfu kama mimi? Kijana huyu wakati ambapo kulitokea na vita wakati wa Sauli baba yake, alipokuwa akikimbia alikuwa mikononi mwa maid ama yule kijakazi. Alipokuwa akikimbizwa, mtoto akadondoka mgongoni, akaanguka akiwa mtoto mdogo, akalemaa. Basi Daudi baada ya nyumba ya Sulemani kuuawa, nyumba ya Sauli kuuawa, samahani, nyumba ya Sauli kuuawa, hata hivyo Yonathani kijana wa Sauli, ambaye kijana wake huyu Mefiboshethi, Daudi alikuwa amempenda Yonathani sana na akaamua kuridhia Daudi ama kuridhia familia ya Yonathani rafiki yake. Akatafuta, akaambiwa kuna kijana mmoja anaitwa Mefiboshethi. Ijapokuwa kijana huyu alikuwa mlemavu, akamleta nyumbani. Imagine hizo fadhili ambazo Daudi anataka kumtendea, akule mezani pa Daudi, na si kula tu mezani pa Daudi, hata hivyo pia amletee na amrudishie mashamba ya baba yake yote kwa ajili ya Jonathan. Kijana huyu alikuwa amepata fadhili mbele za Daudi mfalme. Lakini kijana huyu badala ya kujiona ya kwamba nimedhaminiwa, akajidharau kiasi ya kwamba alijiita mbwa mfu, a dead dog.
Yaani kuna wakati mtu anapata bahati kabisa na yeye anatuzwa mpaka anaketi na wafalme, lakini bado anajidharau. Je, wewe ndugu yangu, wewe rafiki yangu naye nitazama hivi, watu wamekuita nini? Watu wamekuona vipi? Watu wamekuchukulia vipi? Na je, wewe sasa, wewe binafsi wajichukuliaje? Wajionaje wewe mwenyewe? Nafurahi sana hata ingawa kijana huyu Mefiboshethi alijiita mbwa mfu, a dead dog, lakini bado Daudi alimchukulia kama kijana wa kifalme, a royal blood, a royal priesthood. Wakati huo huo, ningependa kukutolea mfano mwingine kando na Mefiboshethi ambaye alijidharau, alijiona yeye ni bure katika nafsi yake. Je, kuna yule ambaye alijiona yeye ni mweza ama anaweza vitu? Ndio, twende kwa moja mpaka kitabu cha Yoshua sura ya 14. Tutampata pale kijana mmoja ambaye alikuwa ni mwenzi wake Yoshua, jina lake Caleb mwana wa Yefune. Caleb huyu walikuwa ni miongoni mwa waliotumwa na Musa pamoja na wale wapelelezi wote 12. Lakini yeye Joshua na Caleb huyu ninaongea juu yake walileta ripoti nzuri mbele za Israeli na wakaambia watu twende Kanani tutatamalaki. Ijapokuwa watu waliogopa wakasema kuna majitu, kijana huyu Joshua pamoja na huyu Caleb ninaongea juu yake mwana wa Yefune walileta ripoti nzuri. Baada ya yeye alikuwa ni kijana wa umri wa miaka 40, na baada ya hiyo wakaenda mpaka wakafika Kanani, kijana akiwa na miaka 85. Yaani amekuwa mzee mwenye miaka 85. Anaambia Yoshua, mimi ninaweza kupigana kama vile nilivyokuwa zamani. Hebu soma pamoja na mimi kitabu cha Yoshua sura ya 14. Tutasoma aya ya 6 na 7, tutaruka aya ya 10 mpaka 12. Kwanza aya ya 6 mpaka 7. Joshua chapter 14 verses 6 to 7, Biblia inasema hivi: wakati huo wana wa Yuda wakamkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akawaambia, wewe wajua hilo neno ambalo Bwana alimwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa Kadesh Barnea. Mstari wa 7, mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea kuipeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Yaani wakati huyu Caleb mwana wa Yefune anavyomkumbusha Joshua, walikuwa pamoja, walikuwa wametumwa pamoja kutoka Kadesh Barnea kwenda kupeleleza nchi na wakaleta ripoti nzuri. Hebu sikia sasa vile anamkumbusha Joshua. Caleb anaendelea kusema hivi, mstari wa 10, 11 na 12, anasema, basi sasa angalia, yeye Bwana aliyeniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walipokuwa wakienenda barani. Na tazama sasa hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Mstari wa 11, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma, na kama Mungu alivyokuwa wakati huo, na kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa. Kwa vita, kwa kutoka nje na kwa kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji iliyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Joshua hakusita, akampatia mji huo. Tunaongea juu ya Caleb ambaye sasa amepata kuzeeka. Anasema 45 years ago, miaka 45 yaliyopita nilikuwa na nguvu, na sasa hivi niko na 85, bado niko na nguvu. Jamaa huyu mzee huyu anajiona bado ako na nguvu. 45 years later bado ako na nguvu. Kijana Mzee huyu anasema nilipokuwa kijana nilikuwa na nguvu, sasa bado niko na nguvu. Hakujidharau akasema ninazeeka. Kuna wazee sasa hivi wanaonitazama wanasema, oh, unajua mimi nimezeeka, hii kazi siwezi. Kuna vijana hata saizi wananiambia ati wamefika miaka 25, miaka 30, hata wewe pengine uko na miaka 40 unanitazama na unasema, unajua mimi siku hizi siwezi kufanya A, B, C, D, nimeshindwa, hata siwezi kufanya biashara, nimeachia watoto wadogo, mimi hata siwezi kufanya kilimo, siwezi kufanya kazi, hata mimi siwezi kufanya kazi ya Mungu, nimeshindwa. Wewe jinsi unavyojiona maishani mwako ndivyo ulivyo. Caleb hakujiona yeye ni mzee. Nakumbuka Mama Lucy Kibaki wakati mmoja, wakati mume wake alipokuwa akichanganyikiwa kidogo na kuulizwa maswali, ambaye ndiyo rais aliyemstaafu Mwai Kibaki, mke wake alisimama na kusema, nyinyi mnaona mume wangu Kibaki kama amezeeka, mimi ninamuona ni kijana. Na kweli yeye anayejiona amezeeka atazeeka tu, na yule anayejiona ni kijana atakuwa kijana tu. Wewe unajiona uko na nguvu, ndio fanya biashara. Unajiona ya kwamba unaweza kufanya kazi nzuri, fanya hiyo kazi kwa nguvu. Joshua ama alimpatia Caleb huo mji. Caleb akachukua watu wachache akaenda akawapiga Wakenazi, Wakanani, akawamaliza, na akachukua hiyo nchi akaitamalaki. Je, wewe kuna vitu ambavyo umeshindwa kwa sababu uliona ya kwamba wewe umelemea? Unajiona ya kwamba wewe ni mgonjwa, huwezi? Hata mimi ninaona ugonjwa huu unanilemea, sioni kama nitaishi vizuri, naona nikifa. Utakufa kweli, lakini kama utasimama useme mimi sikufi, mimi nitapambana na ugonjwa huu na nitaushinda, mimi nitapambana na umaskini huu nitashinda, mimi nitapambana na madeni nitayashinda na nitaishi bila madeni tena, nitapambana na nikuwe mtu ambaye nina afya, sitakuwa na magonjwa tena. Utaweza. Wewe ambaye unatafuta kazi unasema, hii employment mimi sitaki kutafuta, watu waliokuwa kitakikana ni wanne tu, na wale ambao wanatuma application ni watu 1000. Katika watu 1000 si wewe ni miongoni mwa wale wanne? Usife moyo, jinsi unavyojiona katika maisha yako ndivyo ulivyo. Kuna mambo mawili peke yake ambayo yana determine, yanatoa mwelekeo katika maisha yako ya jinsi unavyoviona. Maneno hayo mawili, moja ni faith, nyingine ni fear. Faith and fear are two things that work opposite but give them same results. Je, una uoga ama una imani? Imani ama uoga itaelekeza wewe katika kuamua utajiekaje katika maisha yako. Unaposoma katika kitabu cha Mithali sura yake ya 10 aya 24, Proverbs chapter 10 verse 24 inasema, aogopacho mtu asiye hai asiye haki ndicho kitakachompata. Ukiwa na woga, kile unachoogopa ndicho kitakupata. Ukiwa na imani wakati huo huo, kitabu cha Mathayo 21:21, Matthew 21 verse 21 inasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, amin amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya sio hilo tu kwa mtini, lakini hata mtauambia mlima huu ng'oka utupwe baharini, na litatendeka. Je, unaoga? Kitu unachoogopa kita produce results. Utaanza kuishi maisha ya kuogopa, maisha hata ya kutoandika application, maisha ya kutoenda interview, maisha ya kutojaribu biashara mpya, maisha ya kutokemea dhambi maishani mwako, maisha ya kutokemea magonjwa maishani mwako. Utaogopa sana. Ukiwa na imani utaendea hata kazi ambazo imesemekana ni za vyuo vikuu, ama watu ambao wanahitajika pale wako na experience ya 5 years experience, bachelor degrees in this and that, lakini hata ukiwa na diploma utaendea kazi hiyo bila experience na utaipata because unaenda kwa imani. Utapona kwa sababu unaenda kwa imani. Utafaulu maishani katika biashara yako kwa sababu unaenda kwa imani. Je, unavyojiona leo hii, unajiona kama kamdudu kadogo ama unajiona kama mtu mzima? Niliwahi filamu nyingine, panya aliamua siku moja kwamba hatadharauliwa tena. Nikamwona katika street moja katika ng'ambo, niliona penye mtandaoni pale, paka anamfukuza panya, panya akaamua kusimama na akaamua kumfukuza paka mpaka paka akatoroka. Je, kuna mambo maishani mwako ambayo yameshindikana kwa sababu ulikuwa na woga, haukuwa na imani, ukajiona mtu duni, ukajiona hafifu, ukajiona kwamba huwezi chukuliwa kazi hiyo?
Lazima leo hii ubadilisha mawazo yako, jinsi unavyojiona. Ujione wewe ni great, ujione wewe unafaulu katika maisha, ujione wewe uko juu. Nataka kuomba na wewe ambaye labda haukuwa umedhani ya kwamba jinsi unavyojiona ndivyo ilivyo vibaya. Wale ambao mnanifuatia mtandaoni, nipe nafasi kidogo tuweze kuomba pale. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, wengi wetu tumelemewa kwa sababu tulijidharau. Wengi wetu tumeonewa na magonjwa kwa sababu tulijichukia na tukaona ya kwamba sisi tumeshakufa. Wengi wetu hatujapata kazi kwa sababu tulidhani ya kwamba yale masharti kazi zinazopeanwa zinatolewa ni vya juu, tukajiona hatuwezi faulu. Tuwezeshe leo kwa imani tukaendee kazi hizo. Wale ambao tulijiona ya kwamba biashara hatutaweza kwa sababu tuliona biashara ni wale ambao wako na capital za juu na ambao wako na influence. Baba, tusaidie tujione kwamba tutaweza. Tusaidie tujione ya kwamba tutafaulu, na hakika leo hii Baba tunafaulu. Wale walio wagonjwa ukawaponye, walio chini Bwana ukawainue. Jina lako litukuzwe unapobariki sisi pamoja na watazamaji, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Mungu awabariki.